Huku sana, lakini maadamu umenivuta sawa. Moja ya mambo tunayoyafanya ni kwenye ugawaji, ukusanyaji na ugawaji wa mirabaha. Na kama kazi ya msanii inazunguka hata kama ilifanywa 2002, 2001, 2000, ni kuhakikishie na imesajiliwa na Copyright Office, ni lazima atapata cha kwake. Kwa sasa sisi tulibadilisha sheria ya fedha na sheria ya hakimiliki na haki shiriki ya mwaka 99, ambayo sasa tumekwenda kuruhusu CMOs, Collective Management Organizations, ambao ni makampuni binafsi ya wasanii wenyewe kujikusanyia mirabaha. Lakini pia Mheshimiwa Rais alituelekeza na tukausimamia mchakato mzima wa kuhakikisha tunaanza kukusanya blank tap levy, ambayo ni kodi mara moja inayotozwa mara moja kwa kila kifaa ambacho kinahifadhi kazi ya sanaa, iwe vitabu, iwe filamu, iwe mziki na kazi zote za sanaa unazozifahamu. Zinakatwa vinapoingia vifaa vile kama iwe USB, USDs. Sasa hivi tunapambania kuongeza vifaa vingine kama kompyuta na simu janja, zinakatwa 1.5% ya thamani yake ambayo inakwenda kwenye mfuko wa wasanii. Na kwa miezi 9 ambayo tumekuwa tumeanza kukusanya mirabaha ile blank tap levy, mpaka sasa hivi ninavyokuambia tumekusanya karibu milioni 900, ambayo ni namba ambayo haijawahi kukusanywa kwenye mirabaha kwa wakati wowote kwenye historia ya nchi hii. Kwa hiyo tuna CMO ambayo inakusanya, kwa sababu tumeanza na ya mziki Tamriso, tunaipa leseni CMO kwa ajili ya filamu hivi karibuni ambazo zitakuwa zinakusanya, lakini na sisi kama serikali kupitia Tanzania Revenue Authority tunakusanya blank tap levy ambayo nayo inakwenda kuchangia huko huko kwenye mirabaha ya wasanii. Kwa hiyo kazi ya kisanii, iwe movie, iwe mziki, iwe ni kitabu kimeandikwa, ni kuhakikishie yoyote ambaye kazi yake ilikuwa imerekodiwa na Copyright Office Tanzania ni lazima atakwenda kupata mirabaha yake. Yeye akiwa ametangulia mbele ya haki, wale warithi wake waliobaki wataendelea kuipata. Hilo ni guarantee. Serikali hii inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan iko kwa ajili ya kuhakikisha kila mtu anafanikiwa na ananufaishwa na kile ambacho alijaliwa na Mwenyezi Mungu kimkutanisha na riziki yake.
Nishtue mimi sina kichenga kama vijana wako wengine. Tuna kamera kumwambia simama mita 100.